Shangilia tu Yesu. Shangilia tu Yesu. Malaika wanaimba, Bwana wastahili, Bwana wastahili, Bwana wanakuabudu, wanaimba, Bwana wastahili, Bwana wastahili. Malaika wanaimba. Shaka pa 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 pa. Rabashananda ramakosene pa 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 pa. Raboshaka pa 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 pa. Ramasete pe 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 pe. Ramakale mama. Wanakuabudu, wanaimba, Bwana wastahili kuheshimiwa, wastahili. Malaika wanaimba, Shandara Makaya, Ramakoria, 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 Ramakoria. Shandara Makoria, Shandara Makoria, Shandara Makoria. Yantoroposa. Yantoropo, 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 Shakara Payama. Bwana, wewe umestahili sana, umestahili sana, umestahili kupewa sifa. Yanto, Rapa, Sharaba, Rapa, Rama, Shata, Rapo, Rete, Yaka, Zane, Raka, Reke, Reke, Shakaya Paya Mandoro. Bwana, ni wewe Bwana, unastahili kuheshimiwa. Hii sauti nije kwako, hii sauti yote naitoa ije kwako, hii sauti yote naitoa ije kwako. Ninakupigia magoti, ninakupigia magoti, ninakupigia magoti, ninakupigia magoti. Wewe mfalme wangu, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mfalme wangu, wewe ndo kuhani wangu, wewe zaidi ya mchungaji, wewe zaidi ya askofu, wewe zaidi ya rais, wewe zaidi. Kanisa mwadhimishe Mungu, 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 kanisa fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yale maji niliyoona, yale maji niliyoyaona, yale maji niliyoyaona yanaachiliwa, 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 yanaachiliwa. Yale maji, yale maji niliona kana kwamba kuna bahari jamani, niliona bahari kubwa. Ay, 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 ay.
Unaweza kuinua watu wa Mungu. Roho Mtakatifu unaweza kufanya matengenezo, unaweza kuachilia uponyaji, uumbaji unaweza kufanyika kwenye ibada ya leo. Wewe mfinyanzi wetu Bwana, unaweza kufinyanga maisha yangu tena, unaweza kufinyanga baba yule, unaweza kufinyanga mama yule, unaweza kufinyanga watoto wetu, unaweza kufinyanga watumishi wako, unaweza kufinyanga watumishi wako, unaweza kufinyanga watumishi wako. Tufinyange tena Bwana, tufinyange tena Bwana. Finyanga matumbo ya uzazi, finyanga masikio, finyanga kifua, finyanga viuno, finyanga mgongo, finyanga miguu, finyanga tena, finyanga tena, finyanga tena. Haleluya. Nifinyange tena Bwana, nifinyange tena Bwana, nifinyange tena Bwana. Mwendo umekuwa mrefu, nifinyange tena Bwana. Yako mambo mengi moyoni asiyojua mtu, nifinyange tena Bwana, ili niweze kukuabudu Mtakatifu aliyesababisha. Yeye ndiye anayeingia kwenye ulimwengu wa kiroho usioonekana, akapambana na wale walio rohoni wanaopambana na wewe, akapambana na mizimu isiyotaka utoke, akapambana na wachawi wasiotaka uinuke. Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha muamini afike anapotakiwa kufika. Ndio maana tumchagua Roho Mtakatifu. Mwandishi wa Zaburi anasema, waituma roho yako kanisani, watu wakaumbwa upya tena. Waituma roho yako hata nchi ikaumbwa upya, ikabadilika tena. Yesu Kristo anasema katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14, anasema tangu ubatizo wa Yohana, tangu Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na watu wenye nguvu ndio wanauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Naomba kurudia tena. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Bwana Yesu asaidie sana. Bila shaka maneno haya yangezungumza kumtaja Yohana, yangetafakari kumtaja Yohana, ya kwamba yeye Yohana alikuwa ndani yake Eliya, na utaona hata aina ya uvaaji wa Yohana imefanana sana na Eliya. Tunapozungumza Roho Mtakatifu, ni yeye anayeweza kufanya matukio ya kushangaza, ni yeye anayeweza kufanya uumbaji, ni yeye anayeweza kufanya mabadiliko. Roho Mtakatifu akimwagwa ndani ya mtu, mtu habaki vile vile. Muhimu sana. Roho Mtakatifu akishuka ndani ya maisha ya mtu, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya maisha ya mtu, yule mtu habaki vile vile. Natamani mahubiri haya yasiwe kama yale unayosikia siku zote kwa wahubiri. Natamani ulipokee kama nabii aletwaye na Bwana kwako. Roho Mtakatifu akija kwenye maisha yako, hautabaki vile vile. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu akija kwako, mtumishi wa Mungu, mchungaji uliyeko hapa, mzee wa kanisa unayenisikiliza, shemasi mwenzangu, mwinjilisti, mhubiri wa Injili, mshirika mwenzangu, Roho Mtakatifu akishuka kwenye maisha yako, haubaki vile vile. Umeishi maisha hayo hayo, watu wanakujua, mpaka washirikina wa mitaani wanakujua, wamekuchezea sana. Mnafunga milango, wanakuja kuwawangia, wanawaenjoy asubuhi, wanawacheka, wanawasalimia kwa kuwakebei. Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha yako, hautabaki vile vile. Waliokuwangia watakuogopa, hautabaki vile vile. Una jambo lingine linatokea kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Angalia katika kitabu cha Angalia katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10, huu ni mfano wa wazi, ule mstari wa 6. Samueli anamwambia Sauli, wala usiogope juu ya namna watu wanavyokujua, hata unahangaika kutafuta ng'ombe, mbuzi, kondoo, unatafuta punda wa bwana wako, usiogope. Wewe ni mtumishi wa watu, ni mfanyakazi tu, tena mchungaji wa punda, usiogope. Nenda kule mbele, utakutana na wana wa manabii, utakutana na wana wa manabii. Roho ya Bwana itakujilia iingie, iwe juu yako, nawe utabadilika kuwa mtu mwingine. Waliokujua wewe unachunga punda watakusahau, Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akija kwako hauwezi kubaki vile vile. Nasema na mtu mwenye elimu ya kawaida, nasema na mtu mwenye uchumi wa kawaida ambaye hata siku hii hawezi kunywa soda mbili, ingawa soda mbili kwa watu wenye uwezo ni ngumu, lakini watu wa maisha ya kawaida watamani wangekunywa hata tano. Ninakumbuka miaka kadhaa ikiwa sherehe ili nikubali ili Krismasi, ilikuwa lazima ninywe angalau soda tano. Siku moja niko na mke wangu, ndio tumeoana miaka 20 iliyopita, tukakaribishwa mahali tukala, tukakuta hakukuwa nyama. Nikamwambia mke wangu, Krismasi gani? Tuhame twende mahali pengine. Nilikuwa nimealikwa mahali patatu, lakini sikuwa nimewakubaliana, niwaambia nitaangalia. Kwa hiyo tena tumetokea, nimesikia kutokea. Kumbe nilipotokea nilikuta maharage. Bwana apewe sifa sana. Sikukuu ndugu zangu inahusisha kula. Tukachomoka na mke wangu miaka ile hamna mambo ya boda boda wala nini, tukapiga ta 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 ta. Tukafika ile nyumba tukakuta ndio wamemaliza kula. Na walikuwa wamehesabu idadi yao. Sasa mke wangu hapa wakatupiga soda sasa. Kwa kweli, jamani, jamani mwinjilisti jamani. Hamna neno, ndio tunaona tuje tuwatie moyo huku moyoni hali nzito kwa sababu hatukuwa tumekula kule, tumekula tu kidogo, hatujashiba. Kaambia mke wangu sasa hapa tunachomoka mpaka Kinyerezi. Kule huwa chakula kiishi, yule dada tunamjua anajitahidi. Amen. Haya ni maisha. Sikia, sikukuu inahusisha kula, kunywa na kushiba. Na mimi natamani ule ushibe rohoni, halafu uende mwilini kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Samuel akamwambia Sauli, atakujilia roho juu yako na utakuwa mtu mwingine. Kama kuna watu wamekuzoea wewe ni vile vile, unavaa nguo zile zile, wameshakukariri. Tafuta Roho Mtakatifu we mtu mwingine mbele yao. Tafuta Roho Mtakatifu we mtu mwingine mbele yao. Wapentekoste tumezoelewa na hata dini zingine zimeanza kutukariri. Tunataka kujipambanua. Sikukuu ya Krismasi tunasema habari ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa watu wengine katika jina la Yesu. Tunataka tuwe watu wengine. FPCT tunasema sisi ni watu wengine kwa sababu ya Roho Mtakatifu, na hapa tunaweka nguvu. Tunapozungumza habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani, hatuwezi kuzungumza tusipozungumza sababu aliyesababisha azaliwe ni Roho Mtakatifu. Akamwambia, taarifa ikaletwa na malaika Gabriel, mimba aliyo nayo sio ya kawaida, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna mafanikio unakwenda kuyapata, watu wanasema wewe ni Freemason, lakini hayatakuwa ya kawaida, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana anakuwezesha katika jina la Yesu. Bwana anakuwezesha katika jina la Yesu. Bwana anakuwezesha katika Yesu. Sikia, upate watoto ambao hawakusumbui usiku. Amen. Maana kuna katoto kikazaa ni zamu. Siku moja baba mmoja akaniambia, mchungaji, nilipokuwa niko nimesafiri kikazi Dodoma, siku ya kurudi nikawa nawaza kelele za nyumbani za yule mtoto. Na nilipofika kwenda kuombea nilikuta katoto amekarushia vitu. Mpaka baba hatamani kurudi, maana mama ananyonyesha, akanyonya na kapaziwa akarusha miguu. Sasa mwisho akasema, baba na wewe mwenyewe zamu yako. Kuna nani mpaka raha inaisha. Mama sasa zamu yako. Baba na shida za wewe bwana. Mimi sina maziwa. Mnyonyeshe mwenyewe. Na kanya kikapa sana sana kana maziwa. Ndio wakaniita. Nilipokaombea nikafunuliwa, nikaomba kakatoa macho kama ngumi namna hii. Ndio baba kalipofunguliwa akaniambia, mchungaji, haya mambo yapo. Unajua nimetoka Dodoma wiki iliyopita, mpaka nilikuwa najiuliza nimwambie mke wangu nimeitwa kikazi Zanzibar ili nipitilize nikapumzike kidogo au nije. Yaani kuna mahali mpaka kupaenda ni ngumu, na Mungu amewapa watoto. Jamani, tukiwa na Roho Mtakatifu, tukabarikiwa na watoto kwa njia ya Roho Mtakatifu, hawatatusumbua. Amen. Sikia nikwambie, acha kuhesabiwa kwa mfuka paka peke yake. Utafuga kuku. Katika Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 20, lakini mimi naomba nisome kuanzia mstari wa 15. Kwa sababu Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili, kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Maandiko matakatifu yanaeleza namna ambavyo Yohana atazaliwa. Kwanza Yohana anataja kwamba atajaza Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Roho Mtakatifu hana umri, nani ajaze Roho Mtakatifu? Kuanzia miaka mingapi mtu anaweza kujaza Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anaweza kuja kwa mtu kwa sababu ya mpango wa Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Mungu anaweza kuwa na mpango wake juu yako, akakujaza Roho Mtakatifu uweze kufanikisha misheni yake. Kumbuka, hauwezi kufanikisha jambo la Mungu bila Mungu kuwa ndani yako. Ni muhimu sana ujue. Na kuna wakati fulani ukitaka ajira, mwambie pia ujaze Roho Mtakatifu. Kuna wakati fulani ukitaka ufaulu, mwambie Bwana kujaze Roho Mtakatifu. Kuna wakati fulani ukitaka kibali, mwambie Bwana kujaze Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa Yohana akajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwake, tangu tumboni mwa mama yake. Lakini maandiko yanasema kwamba malaika akatoa taarifa na maelekezo kwa wazazi wake mzee Zakaria, mtoto huyu asinywe divai wala asinywe kileo, kwa sababu yeye atakuwa na Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu, alama yake nyingine, hapaswi kunywa kileo, sio kulewa. Shika mwenzako begani, mwambie mtu mwenye Roho Mtakatifu hapaswi kulewa. Mwambie hapaswi kunywa. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Ndio. Kwa hiyo Yohana anatoa taarifa, anapewa Zakaria anapewa taarifa ya kwamba hatakunywa divai wala hatalewa. Kwa nini? Ana Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko ndani yake ili afanye mambo matatu. Yohana. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jambo la kwanza Yohana ambalo anakusudiwa alifanye, maandiko yanasema kwamba ataigeuza mioyo iliyoasi wazazi iwaelekee. Ataigeuza mioyo iliyoasi wazazi iwaelekee wazazi. Lakini pia ataweka akili juu ya waasi na ageuze mioyo ya baba iwaelekee watoto. Bwana apewe sifa sana. Tunaposherehekea Krismasi ni sherehe inayotuunganisha kama familia. Familia tunapaswa kuungana katika mgawanyiko wetu wote. Tunapaswa kusameheana. Baba na mtoto, mtoto na mama, kaka na mdogo, shangazi na babu, tunapaswa kuungana tena. Krismasi inatuunganisha. Shabaha ya Mungu kumtoa Yesu ulimwenguni ni ili atuunganishe yeye na Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Na hii dhima, hii lengo inapaswa kujulikana na kila mshirika, kila Mkristo wa FPCT anapaswa kujua, kila Pentekoste mzuri anapaswa kujua tunaadhimisha Kristo, tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, ili mioyo yetu iwaelekee tuliyokuwa hatuelekeani nao. Unajua kuna mtu hata simu ikipigwa una ignore, kuignore ni unaipuuzia. Bado sijapata Kiswahili kizuri. Unaipotezea, ndio. Nani anapiga? Fulani. Achana naye. Kwa nini? Kuna neno. Shika kifua chako. Sema, Ee Mungu, nisaidie.
Krismasi hii iwe na maana, iwe na maana. Huyu mhubiri awe kama Yohana. Akili yangu ipate akili kuwaelekea niliyokuwa siwataki, niliyokuwa nimegombana nao. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Amen. Jipige makofi basi kwa jambo hili. Jambo la pili ilikuwa ni kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Wababa tuanze kujua wajibu wetu. Kuna mambo mengi ambayo mwanaume anapaswa kuyajua kama baba, ya kwamba baba ndiye anayetoa baraka katika familia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lazima baba ajue ndiye anayetoa baraka katika familia. Tuambie watoto ya kwamba ninyi mnahitaji kubarikiwa na sisi. Tuwe karibu na hao watoto. Jamani, najua wanaume wengi kwa sababu ya mambo mengi na changamoto nyingi wanachelewa kurudi nyumbani. Tuanze kurudi nyumbani ili watoto wetu wabarikiwe. Amen. Ni muhimu sana tuache maisha ya ujanja ujanja wanaume ili nyumba zibarikiwe. Mama atashughulika na kuwalea watoto na atawafanyia mambo mengi, atawasomesha kwa namna Mungu anaweza kumjalia uchumi, lakini baraka inatoka kwa mwanaume, inatoka kwa baba. Unless baba amue kuiachilia kwa mama, kwa mujibu wa Biblia. Amen. Sasa wala jambo hili lisikulete katika hali yoyote ile. Anasema igeuze mioyo ya baba iwaelekee watoto. Israeli ilikuwa imetawanyika, walikuwa ni watumwa, hawana ujasiri wa Israeli wote. Sasa wanaelekezwa na Yohana na wahubiria kupitia Roho Mtakatifu. Kazi ya Yohana ni kuwafanya wababa mioyo yao ielekee kwa watoto, ili kizazi kinachoenda kuzaliwa kiwe kizazi cha maana. Hiyo ilikuwa na maana ya Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Kiwe kizazi cha maana chenye kuleta matokeo chanya yanayokusudiwa na Mungu. Kanisa lililojengwa juu ya kwamba lingetokana na watoto ambao mioyo ya baba zao imewaelekea. Tatu, tuungane pamoja wanaume na wanawake waliojazwa ama tuliojazwa Roho Mtakatifu kumwandalia Bwana kizazi ambacho kina utayari wa kumpokea Bwana na kuishi na Bwana Yesu. Wanaume na wanawake, Yohana anahubiri jambo la tatu ya kwamba sote tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu tumwandalie Bwana kizazi tunachokiacha kiwe kinaweza kumpokea Bwana na kuishi naye. Tunakwenda kwenye ulimwengu ambao mtu kuishi na Yesu moyoni mwake ni kama ushamba. Mtu kumsema Yesu hadharani mbele ya watu kwamba nimeokoka ni kama ushamba. Na ndugu zangu, kwenye ulimwengu bila Yesu, hata kama wasomi wanaendelea kuvumbua mambo mbalimbali mazuri ya kuusaidia ulimwengu, lakini Yesu ni msaada wa ulimwengu namba moja. Mnafahamu kila nchi imeweka vyombo mbalimbali vya kudhibiti rushwa, na hasa nchi za Afrika. Sina hakika kama vile vyombo vyenyewe havipokei rushwa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Sina hakika kama vile vyombo vyenyewe vinavyodhibiti kupokea rushwa kama vyenyewe havipokei rushwa, kwa sababu hakuna mahali penye unafuu. Juzi nilikuwa naongea na watu kijijini kwetu tunakozaliwa, ananiambia kwenye kituo cha afya, mimi nimemkatia mama bibi, siwezi kwenda huko mwanangu, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi hamna dawa.
Mungu tusaidie sana. Dunia tulionayo inakwenda mbali sana kama hatuna Yesu. Kama nchi haitakubali kupokea Yesu, na itapokeaje Yesu? Sisi kanisa tujaze Roho Mtakatifu, tuandae kizazi kitakachokuwa tayari, maana tuna Roho Mtakatifu, tazaa watoto ambao watajaza Roho Mtakatifu hata tumboni mwetu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sikiliza sura ya kwanza ya Luka mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, yaani mwana wa Mungu. Mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mariamu wakati anawaza itakuwa kuwaje, maandiko yanamtaja malaika Gabrieli akasema, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, atakufunika kwenye tumbo lako kama kivuli, alafu wewe utazaa mtoto naye ataitwa jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Lakini maandiko yanasema kwa kuwa hata Elizabeth, sikusoma ule mstari, ambaye alikuwa tasa, yeye pia ameweza kuzaa mtoto kupitia Roho Mtakatifu. Hakuna jambo lililo gumu asiloliweza Mungu. Kwenye maisha yetu hakuna jambo lililo gumu asiloweza Mungu. Mchana wa leo ukijaza Roho Mtakatifu, mambo yote yatawezekana, mambo yote yatafanyika, mambo yote yatafanyika. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana umechoka, unasema itakuwaje? Mimi nakutia moyo, hakuna jambo asiloliweza Mungu. Kuna mambo natamani yangewezekana ukiita kikao, ukiamua kuomba Mungu, ukataka msaada kwa Mungu, anaweza. Naomba tusimame. Ee Mungu, na si Roho Mtakatifu ashuke ndani yangu, nigeuzwe kuwa mtu mwingine. Watu walionijua kuwa mtu duni, kuwa mtu mnyonge, washangae ni mtu mwingine. Ee Bwana, fanya jambo jipya katika maisha yangu. Ee Bwana, fanya jambo jipya katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, gusa maeneo yaliyoharibika, maeneo ambayo ni jangwa liwe shamba. Watoto wangu wahitajike, wategemewe. Nyumba yangu iwe ya maana kwenye ule mtaa, kile chumba cha kupanga watu wakitamani, kwa kuwa ninaishi mimi. Yesu, kwenye ofisi ile nitofautishe, kwenye huduma nitofautishe. Anza kuomba Mungu, anza kuomba Mungu, jitabirie, jinene, anza kumwambia Mungu. Rabashakaya masiti, karabasheke bosete, rikabaseke yanda, Niwaalike wanaotamani kuguswa na mkono wa mtumishi wa Bwana kwa nabii, naomba waje madhabahuni. Naomba waje madhabahuni wanaotamani mguso wa Roho Mtakatifu kwenye ibada hii, kwenye madhabahu ya Bwana. Naomba kukimbia madhabahuni. Nyosha mikono yako juu unapokuja kwa matazamio. Raise up your hands. Hallelujah. Wewe uketiye juu ya vyote. Wanaotamani mguso wa Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Nyosha mikono yako. Wewe uketiye juu ya vyote. Fungua moyo wako. Naisikia neema ya Bwana. Naiona huduma hiyo, naiona. Naiona. Naiona huyo hapo. Naiona. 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 Manukato. Maisha yako yawe manukato. Maisha yako yawe manukato. Maisha yako yawe manukato. Pokea kwenye jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Nasikia nguvu inaingia ndani ya mwili huu. Tayari. Haya, pokea. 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 Naomba kila mtu atulie. Naona kuna moto unawaka juu ya watu. Kama ungekuwa na macho kama haya nilionayo, kuna moto unawaka. Kwa hiyo kuna vitu vinaungua. Kuna vitu vinaungua. Na ndio. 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 Roho inakujilia juu yako. Nawe unaumbwa upya. Unageuzwa. Pale unapofanya biashara pamebarikiwa. Biashara yako imebarikiwa. Iwe ni ya kutembea, iwe ni ya kukaa mahali, iwe ni ya kusimama mahali, iwe ni ya mtandao, aina ya biashara unayofanya imebarikiwa. Tayari imebarikiwa. Uzazi wako umebarikiwa. Tumbo lako limebarikiwa. Ndoa yako imebarikiwa. Nyumba yako imebarikiwa. Mwili wako umebarikiwa. Hakuna ugonjwa juu yako tena. Bwana ameuondoa. Bwana amekupa heshima. Bwana amekutukuza. Hawatakuwangia tena. Hawatakuroga tena.
Tangu sasa kwenye jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mungu aliye